Hello, karibu Ves Farm Channel. Kwa jina naitwa Yumbu Kija, ni mfugaji wa nguruwe ambaye napenda sana ufugaji na ni manager wa channel hii ya Ves Farm. Na leo napenda nizungumzie ugonjwa wa African Swine Fever. African Swine Fever ni ugonjwa ambao unasumbua wafugaji wengi ambao uliingia nchini ya Tanzania sio muda mrefu, ni muda mfupi sasa, lakini bado upo na unakuwa wafugaji wengi. Kuna wafugaji wengi wananipigia simu wananiuliza kuna ugonjwa huu, kuna ugonjwa huu unatambulika, je, tiba yake ni ipi na unajulikanaje? Kabla sijaendelea, napenda ni kukaribishe sana kwenye chaneli hii ambao hapa nitaenda kudadafua na kutambulisha dalili zipi ambazo utamtambua kwamba huu nguruwe ame be affected na African Swine Fever pamoja na jinsi ya kukinga au ya kuzuia huu ugonjwa. Tuanze na jinsi huu ugonjwa unavyoambukizwa. Ugonjwa unaambukizwa na virus ambaye anaitwa African Swine Virus, ambaye huyu virus anasambaa kwa muda mfupi sana kwenye banda lako. Lakini pia jinsi anazosambazwa huu virus, anasambazwa kwa na tick ambaye tunaita soft tick, anaitwa Onzodol moubata. Huyu ni soft tick ambaye anapatikana kwenye shamba lako na ni vigumu kumuona, lakini yupo kwenye shamba lako. Na ndio maana tunasema kwamba unatakiwa uapply insecticide au amitraz au tiktiki kwenye shamba lako ili kuua tiktiki ambao wapo kwenye shamba lako. Huyu anasambaza huu ugonjwa pale ambapo anapomgusa nguruwe mgonjwa na kufika kwenye nguruwe ambaye bado haja be affected na huu ugonjwa, tayari hapo atakuwa ashasambaza. Lakini kwa njia nyingine huu ugonjwa unasambazwa na nguruwe ambaye ameshaugua tayari anapoachwa kwenye banda la wazima au anapochanganywa na nguruwe wazima. Hii pia inaweza kusababisha banda zima au famu nzima inakuwa na dalili gani ambazo utamtambua kwamba nguruwe huyu tayari amesha be affected na African Swine Virus. Dalili ya kwanza ambayo utamtambua kwamba nguruwe ame be affected na African Swine Virus, utamwangalia kwenye namna ya kula. Namna ya kula ndio inatambulisha kwamba huyu nguruwe ni mzima au mgonjwa. Nguruwe unapoweka chakula kwenye banda lako au kwenye makaro ya chakula, lazima nguruwe akimbilie chakula. Lakini inapotokea nguruwe muda mwingine anashindwa kabisa hata kugusa chakula hali kwa muda mrefu au kwa siku moja, basi hapo tayari ni utambulisho wa kwamba kuna tatizo lipo kwenye shamba lako. Lakini dalili ya pili ni vifo vya mara kwa mara au vifo vya ghafla. Unastukia tu kwenye shamba lako nguruwe asubuhi alikuwa mzima, lakini hapofikia muda kadhaa au muda wa mchana au jioni, unaenda kukuta kifo kwenye shamba lako. Ambao vifo hivi kwenye ngozi vinaambatana na dalili zifuatazo. Kwenye ngozi ya nguruwe itakuwa itabadilika rangi, itakuwa nyekundu, lakini pia itaambatana na vidonda kwenye ngozi ya nguruwe. Vivyo hivyo kwenye open space of the organ au tunasema kwenye mdomo, masikio, pua na sehemu zingine ambazo opening zinatokwa na damu na muda mwingine kutokwa mapovu kwenye mdomo. Hii ni dalili moja kwa moja kabisa ya kwamba tayari kwenye shamba lako tayari kuna ugonjwa huu wa African Swine Fever. Lakini pia ni nadra sana utamkuta nguruwe anaharisha. Hii ni dalili ambayo inatokea mara chache sana, lakini ipo, lakini sio mara nyingi sana. Nguruwe ambao dalili kuu ambayo inaweza katokea ni hizo vifo vya ghafla, nguruwe kutokwa damu na ngozi kubadilika rangi kuwa nyekundu. Hizo ni dalili ambazo utamtambua nguruwe wako tayari anakuwa na ugonjwa. Je, tunapokuja kwenye jinsi ya kucontrol au vaccination ya huu ugonjwa, hadi sasa hivi tunapozungumza bado haijagundulika. Je, kuna dawa gani ambayo inatumika kuzuia ugonjwa? Lakini tuna njia mbadala zinazotusaidia kupambana au kuzuia huu ugonjwa usiingie shambani kwetu. Njia ya kwanza, unatakiwa utumie chakula sahihi ambacho chakula hicho kitakuwa kipo safe, yaani hakina contamination ya watu au contamination ya virus au mdudu aina yoyote. Tunaposema chakula safe, namaanisha usitumie chakula ambacho unatolea mahotelini. Usitumie chakula ambacho ni makombo au mabaki ya hotelini. Ama kwa ushauri fasaha, unapotumia chakula cha kutokea hotelini, mabaki ya hotelini, hakikisha unakuja kuyachemsha ili kuua vijidudu ambavyo vinapatikana ndani ya mle kwenye chakula hicho. Lakini pia njia nyingine ya kuzuia ugonjwa, hakikisha banda lako linakuwa safi.
Hakikisha unafanya usafi na una apply insecticide au amitraz au tiktik kwenye banda lako ili kuua vijidudu au kuua tiki ambao wanapatikana mle kwenye banda lako ambao watasababisha kusambaza huu ugonjwa. Hizo ni njia mbadala za kuzuia ugonjwa huu. Lakini pia hakikisha mtu anapokuja kukutembelea, tengeneza sehemu ya kuweka antibiotic. Antibiotic hii ni dawa ambayo tunaitumia kuua vidudu au virusi au bakteria ambao wapo kwenye mguu kabla hajaingia kwenye banda lako. Aisha mgeni anayekuja haingii bila idhini yako ya wewe muhusika kwenye shamba lako, asiingie mpaka pale unapomruhusu aingie shambani. Hizo ni njia za kukinga na kuzuia huyu mdudu asiingie shambani mwako. Nashukuru sana kwa kusikiliza hii audio na tukutane katika video nyingine. Na kabla sijamaliza, napenda kukukaribisha au kukutia hamasa kwa wewe ambaye mfugaji wa nguruwe. Kuna grupu la WhatsApp ambao tayari tushalianzisha ambalo linahusu kutiana hamasa na kufundishana na kupeana ushauri kwenye ufugaji wa nguruwe pamoja na mifugo mingine pia. Hili ni grupu ambalo tayari lipo na kuna namba hapo ambayo nitaweka ambayo itakusaidia wewe kuingia au kuvisit kwenye hilo grupu na kuwa member wa hilo grupu ili tusaidizane kwenye ufugaji wa nguruwe. Shukrani sana, na kama unapata changamoto kwenye shamba lako usisite pia kutoa comment au kutoa maoni kwenye comment kwamba mimi kwenye shamba lako kuna shida hii na hii. Lakini pia kama umejifunza kitu kuhusu ufugaji wa nguruwe, napenda uniandikie hapo chini. Na pia kama upo stage fulani ya ufugaji wa nguruwe unahitaji kuendeleza, pia na wewe unaweza ukaniandikia comment yako kwenye sehemu ya comment ili tuendelee kufundishana zaidi na kutiana hamasa kwenye ufugaji wa nguruwe. Asante sana.